Karibu katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam katika mwendelezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ni wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa watetezi, vinara wa VPL dhidi ya wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar kutokea kule Kaitaba, Bukoba mkoani Kagera. Mpaka hivi sasa Simba wakiwa wanarejea katika uwanja wa Taifa ama wakiwa wanarejea Dar es Salaam baada ya michezo miwili ya ugenini, wakishinda dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Aishi Salum Manula akiwa anarejea katika mchezo wa tatu sasa mtawalia baada ya kuanza vizuri na akipata clean sheets mbili kwa maana ya kucheza michezo miwili pasi na kuruhusu bao cha kwanza. Sven van der Broek akianza na washambuliaji wawili kama ilivyokuwa katika michezo iliyopita, Meddie Kagere na John Raphael Bocco wakianza, wakati nyuma yao akiwapo Clatous Chama Tanzania Bara akianza katika upande wa winga ya kulia, wakati wana Super Nkurukumbi chini ya kocha Mecky Maxime wakianza na washambuliaji wawili Nasoro Kapama na Kevin Sabato Kongwe ambaye mpaka hivi sasa katika wafungaji akishika nafasi ya pili akiwa na mabao matano katika msamo wa wafungaji kwa upande wa Kagera. Mwamuzi wa mchezo leo Martin Sanya kutoka Morogoro ndio ambaye anakuwa simama katikati pale sambamba na Arnold Bugando kutoka Tanga, sambamba na mwamuzi line 2 Rashid Zongo kutoka Iringa, wakati fourth official ni Nadim. Penyeza pasi ile kwa John Raphael Bocco, anakwenda kucheza tackling na kwenda nje. Juma Said Nyoso anasababisha kona ya kwanza ya mchezo na kwenda kupigwa na wekundu wa Msimbazi. Mchezo wa kona huku na kwenda anakamata mlinda mlango Benedict Tinoko. Nyoni weka mpira moja ndani huku Bocco unagonga mtamba panya unakwenda nje, akilalama jambo Benedict Tinoko. Almanusura nahodha John Bocco aiandikie Simba bao la kuongoza. Alikwenda kumzidi ujanja Juma Said Nyoso. Anapita Luis Miquissone, cheza cross kwa mguu wa kulia kwa John Raphael Bocco. Medi! Umakini na uimara wa mlinda mlango Benedict Tinoko vinaisalimisha Kagera Sugar kwa sasa. Luis Miquissone alipiga pasi na John Raphael Bocco akaukanyaga, akakandamiza Meddie Kagere. Build up nzuri sana, what a shot! Lakini pia ilikuwa ni fantastic save. Hata Francis akiwa na nafasi nzuri anaweka kwa Luis Miquissone, ongezwa ndani huku anauparaza na kumenya na kwenda mlinda mlango Benedict unamtoka, anakamata tena. Afanya mzaha, alikwenda kumenya ule mpira Ali Shomari na mlinda mlango ukamtoka Benedict Tinoko. Alijiamini sana kwamba anakwenda kukamata, lakini haya, nafasi tena kwa Simba. John Bocco, Clatous Chama ameunawa. Hizo mitano ya mwisho kukutana Simba na Kagera. Leo itakuwaje? Ngoja tuone. Amecheza madhambi Shomari Salum Kapombe, ni free kick kwa Super Nkurukumbi. Alikwenda kutafuta njia kwa Clatous Chama, ananyanyua mpira mmoja mzuri kwa Luis Miquissone, offside. Ilikuwa ni mchungulio mmoja mzuri sana kutoka kwa Clatous Chota Chama. Benedict Tinoko akienda kubadilisha gloves zake zile, Nadim Mohamed akijaribu kumtuliza Mecky Maxime.
Wakati ikionekana kadi ya njano kutaka kutoka kwa mwamuzi Martin Sanya. Tinoko akiwa ameonyeshwa kadi ya njano. Shomari Salum Kapombe ameunawa Yusuf Mhilu na ni free kick kwa Simba katika eneo rafiki. Umetengwa Kude! Oh! Bado ameongeza tena ndani MK14. Luis Miquissone alikwenda kuwatapisha wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile alichokifanya katika miguu yake, lakini nafasi ile imekwenda kupotea. Ameianza kwa Clatous Chama, penyeza pasi ile kwa John Raphael Bocco, pasi ya kisigino Kapombe Shomari, inapotea nafasi ile. Goal kick kilikuwa na macho kisigino cha John Raphael Bocco, lakini haikuweka mpira kambani miguu ya Shomari Salum Kapombe. Amekuwa na kiwango kizuri kwa hivi sasa. Hivi ni vitu ambavyo alivifanya na akawafurahisha wekundu wa Msimbazi. Sasa hii sijui aliupanda ama alitembea juu ya mpira. Luis Miquissone penyeza pasi ile kwa Clatous Chota Chama, Triple C mwamba wa Lusaka anaunyunyiza tena Bocco. Hey! John Raphael Bocco kwa mara nyingine tena alishindwa kuitanguliza Simba. Kahata Francis anautanguliza kwa Shomari Salum Kapombe, anaingia nao Kapombe, bado umetengwa kwa Clatous Chota Chama. Oh, what a miss! Piga pasi ile kwa Luis Miquissone. Wanazidi kuongezeka Simba katika lango lao na Super Nkurukumbi. Shomari Kapombe, Miquissone! Hey, bado haijawa. Amewaka Luis Miquissone. Jaribio zuri sana ambalo ameenda kufanya baada ya pasi ile kutoka kwa Shomari Salum Kapombe, ikiwa ni la sita sasa kwa Simba kupiga na kwenda nje ya lango. Zinakamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza zenye kashkash, ufundi. Ni mabao tu ndio ambayo yamekosekana. Nafasi hii ambayo alitengeneza Shomari Kapombe, lakini Clatous Chota Chama pengine alitaraji mpira ule kuingia kambani, ingawaje haikuwa hivyo. Kwenda kuchezwa na Eric Kerus Mopa. Jitihada za hali ya juu kutoka kwa Shomari Salum Kapombe. Kabumbu ikiwa inaanza kwa awamu ya pili, akianzisha dakika 45 za pili na za mwisho, mwamuzi Martin Sanya kutoka Morogoro kumalizia kipute hiki katika uwanja wa Taifa. MK14 amekosa shuti lile Meddie Kagere. Wameanza na moto kwelikweli, bingwa tetezi Simba aliyekewa Meddie Kagere akaenda akauparaza kidogo na kifua kuutenga vizuri, akapiga shuti ambalo limekwenda nje. Ya pasi ile kwa Clatous Chama, amepita pembeni, ameupata sasa Kahata Francis jaza ndani huko, anashangaa vipi Sven van der Broek akipiga mluzi ule kujaribu kutoa maelekezo. Ulimkuta katika nafasi nzuri Francis Kahata Nyambura, akaucheza kumtafuta John Raphael Bocco, lakini Bocco alikwenda chini kabla ya kufikia mpira ule. Mabadiliko ya kwanza ni ya kumtambulisha Awesu Awesu katika mchezo huu.
Kienda kuchukua nafasi ya Kevin Kongwe Sabato na Yusuf Mhilu. Mohamed Hussein anasimama imara. Ni kona, alikwenda kuanguka lakini akanyanyuka Awesu Awesu na akafanikiwa kwenda kumhadaa Mohamed Hussein. Cheza kona moja ndani kwa anapangusa Aishi Manula. Nyoso. Abdallah Omar Seseme. Kamata mlinda mlango Aishi Salum Manula. Shomari Salum Kapombe anautenga kwa John Raphael Bocco. Amekataa Benedict Tinoko. Mwamuzi anasema ni free kick. Kadi ya njano ikionyeshwa kwa Luis Miquissone. Kwenda kucheza tackling ile mbele ya Yusuf Mhilu. Luis Miquissone. Peter Samson Mwalianzi anakwenda kuingia kwa upande wa Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar akichukua nafasi ya Yusuf Mhilu. Awesu. Nafasi ile kwa Nasor. Weka mpira ule Awesu. Awesu akijilaumu kweli kweli. Alikuwa nafasi ya kufanya vizuri zaidi ya pale. Mwaita Sale Gereza anakwenda kuingia kuchukua nafasi ya Ali Shomari katika nafasi ya ulinzi wa kulia. Wote ambao waliitwa katika timu ya taifa ya Tanzania kwenye Kagame Cup. Clatous Chota Chama amekwenda kufanya save nyingine. Benedict Tinoko. Mwamuzi ameghairi. Ameghairi. Ni goal kick. Peter Mwalianzi. Nafasi ile kwa Awesu Awesu. Weka ndani Seseme. Goal kick. Alitaka kujaribu kwa mbali ile. Alifanya vizuri sana Awesu Awesu. Akatenga Nasoro Kapama na shuti la Seseme likaenda nje. Jaribio zuri sana akifanya wana Super Nkurukumbi. Lakini Mohamed Hussein weka mpira mmoja mzuri sana kwa MK14 Meddie Kagere. Tenga mpira kwa Mohamed Hussein. Goal kick. Meddie Kagere alikwenda kufanya kazi nzuri sana kuseti mpira ule kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye alikuwa ameingia ndani ya wajiri wake wa zamani Simba. Amedanganya na kufanikiwa MK14. Anajaza cross moja ndani huku Bocco! Kwa mara nyingine tena mtamba wa panya unakataa. Na ni yule yule John Raphael Bocco papa. Cross moja nzuri sana kutoka kwa MK14. Kichwa mdundo kile. Bouncing header. Dunda vizuri sana na ukaenda kugonga tena kwenye mtamba wa panya. Bado anakuja tena Simba kupitia Luis Miquissone. Luis Miquissone anakwenda bado, Luis Miquissone amekataa mlinda mlango Benedict Tinoko tena. Na kadi ya njano ikienda kutoka mfukoni mwa mwamuzi Martin Sanya akionyeshwa John Raphael Bocco kwa Mohamed Hussein. Anajaribu kufinya Mohamed Hussein. Tenga pasi ile na kata umeme.
Lakini amewasha kibatari Mohamed Hussein Zimbwe Junior tena. Mohamed Hussein alijaribu, Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Sharafuddin Ali Abdurrahman Shiboub akiingia kuchukua nafasi ya John Raphael Bocco. Mabadiliko ambayo wanayafanya Simba Sugar. Haraka sana Simba wamerusha kwa Clatous Chota Chama sasa. Anaekewa Dilunga. Kona. Mwamuzi anasema hapana. MK14 ndio alikuwa mwisho kugusa mpira ule kabla ya kwenda nje. Alikwenda kucheza Eric Keruz. Hassan anajaribu kufinya Hassan Dilunga. Anautenga kwa Shomari Salum Kapombe. Jaza ndani huku offside MK14. Alikuwa amezidi kweli Meddie Kagere. Ni wazi kwamba alikuwa katika eneo la kuotea na ni maamuzi sahihi kutoka kwa line 2. Clatous Chota Chama. Francis Kahata, pasi ya upendo kwa Shomari Salum Kapombe. Kahata Francis. Ni gonga gonga tu ndio ambazo zinapigwa. Kachumbari, sambusa, kababu, kachori na muda nao ukizidi kuyoyoma. Alama tatu nyingine kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Alama 9 katika michezo mitatu mtawalia. Clean sheets 3 mfululizo. Bao la 13 akiandika MK14 katika VPL. Awesu Awesu licha ya kuingia kutoka bench ameshindwa kufuta hili kwa wekundu wa Msimbazi. Juma Saidi Nyoso akifanya kazi ya maana mno, lakini haikuwa bahati kwao. Wana Simba wanasema hapana, sio leo. Kama mlitoboa tundu ilikuwa ni huko zamani za kale. Uwanja wa Taifa umekuwa na matokeo chanya kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wakiutumia vyema kupata matokeo mbele ya wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar ambao wamekuwa na mchezo mzuri kila wakutanapo na Simba, na mashabiki wa Simba wakiwa ndio wanaocheka sana. Imekuwa ni siku nzuri, umekuwa ni usiku mzuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Dakika 90 takwimu zake zikionekana hivyo, mashuti 6 yakilenga lango kwa Simba, mawili yakilenga lango kwa wana Super Nkurukumbi, mashuti 11 yakienda nje, 4 yakienda nje kwa Kagera. Kona 7-2, fouls 17 kwa 17 ni eneo pekee ambalo limepatikana sare. Offside ni 4-0. Sare nyingine ilipatikana katika kadi za njano ambayo ilikuwa ni kadi 2-2, kadi nyekundu haikuwapo. Umiliki wa mpira wakimiliki Simba kwa asilimia 60, asilimia 40 wakimiliki wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Uwanja wa Taifa Dar es Salaam full time. Simba Sports Club mabingwa watetezi na vinara 1, Kagera Sugar na Super Nkurukumbi 0. Salamillahi alaikum